Hi guys, Mungu mbele, Prezzo Logistic Mouldings ndio huyu sasa. Nimerudi tena hapa Ukambani. Tumemaliza kazi, tumemalizia hapa kwa gate. Hii ndio main entrance. Hapa ni kwa gate. Na ukiangalia by the way, ukuta imejengwa na mawe. But saizi mwenyewe amesema atakuwa tu anaendelea pole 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 pole, ndio yote side ya mbele tuifanyie molding. Hii imesonga iko na huko ni kama 300 meters. The other side hapa naona ni 200 meters, but main entrance aliniambia anataka kwa sababu akiangalia hizo mawe sijui anaona hizo vitu walichora pale sijui ni key ama ni nini. So ile kazi tulifanya hapa, tulianza na plaster mpaka kwa hiyo column, I think ni 20 feet, the other side ni 20 feet, kwa sababu kuna kutoka kwa gate kuna column katikati na ingine, so ni 20 feet, other side ni 20 feet. Hiyo ndio ile design tumeweka kwa hiyo gate yenye itaendelea tena kwa hiyo perimeter wall baadaye tu polepole. Nikamwambia mahali tumefika na the other side sasa, kutoka mahali tumefikisha, tukikuja kufanya tukisonga huko, akuja akipanda miti na maua. Huku ni Ukambani, Wakamba tuko Ukambani, Makindu in Makueni County. Ha? Hii ndio ile kazi inaendelea. Hata ukiangalia tumemwekea ka design nyingine hapa. Najua watu wengi hawajui inamaanisha aje, meaning yake hawajui, but mimi naijua meaning ya hiyo kitu. Ndio hiyo mimi kitu ndio nimeitengeneza, so najua meaning yake. Gate iko hivyo, tumemaliza pale juu. Ukiangalia juu tumeweka ring, kitu tu simple, haina mambo mingi, si complicated. So nataka tuingie kule ndani muone nyumba ndio ile ha? Nyumba kidogo tu, haina mambo mingi. Na before tuingie, ukiona hiyo nyumba venye imetoka, huyu client hatukukutana ati akaniona social media, tulipatana Makindu tukicheza pool table, ndio aliniambia, "Prezzo, niko na nyumba yangu kidogo, nataka ukuje unifanyie molding." Na mimi nikakuja, hata nilikuwa last week but one on Sunday ndio nilikuwa nakuja nikuja nimpatie quote ajipange, but venye tulikuja nikampea quote, nikaangalia kazi juu nyumba ilikuwa imewekwa key, nikamwambia tufanye plaster, tufanye molding, ndio baadaye afanye painting, ndio tukaelewana na akanipatia deposit hiyo Monday tukaanza kazi. So hii kazi I think tumetumia one week I think na 4 days ndio tumemaliza kila kitu. Tuingie ndani, unaona hata shaeka kabro ni mahali pazuri. Ah, hatutapitia. So ile kitu tutakuja kufanya, nimemwambia hii tutakuja tu raise up, hii itakuwa ni garden yote, tutoe hii nyasi. Ah, ni watu wa garden alikuja akapanda hizi vitu, naona ameweka sprinkler. Sasa unaweza wekea sprinkler nyasi ya ng'ombe. Ah, ukiangalia tu ni ile inapandwa huko kwa kichaka, ndio hii tu. Mtu alienda akampatia pesa, akakuja akamletea, anasema ni mtu wa garden, akakuja akamletea hii nini pesa, akamletea hii nyasi, ndio hiyo unaiona hivyo, lakini yote nilimwambia tutakuja tutoe yote na tuijengee hiyo garden vizuri na tuinue, ndio ukifika hapo unapata garden iko juu, ni kupanda na staircase na unaingia garden unaweka mataa. Alipendezwa na ile ya Runda Ukambani. Wow. Hiyo hii ni main entrance. Kila yake ilikuwa ya round, tukaipiga plaster, ilikuwa ya square. Hivyo tumeweka pattern pale juu, ikaenda tukatengeneza skirting, madirisha yake ni ya aluminium. Unaona tumeweka design very simple, tumeweka skirting. Ndio hiyo tena na pillars za square. Hizi zote zilikuwa za round. Hapa atakuja tutengeneze baadaye staircase kidogo izunguke ifike pale, ndio hii ringi ikalie mahali pazuri, lakini tulimalizia vizuri chini vizuri, so imebaki tu ajipange kidogo ukiland ndio tukuje tufanye painting tumalize kila kitu na tuweke TNG hapa juu. Hiyo ndio ile kazi imebaki na kujipanga ni polepole, na nimemwambia chini ya skirting amalize na claddings juu ya ile unyefunyefu na ipatanga kwa nyumba, anamaliza Na claddings pale chini, hata kama atajenga flower bed, akitaka kuweka ile faranda yote izunguke aweke tiles, itakuwa iko sawa. So hiyo kitu imetoka hivyo. Ukiangalia nyumba iko na tiles, bado milango ni aluminium imewekwa vioo, lakini huwezi pata simiti imekwama kwa vioo, huwezi pata simiti imekwama kwa tiles. Kila kitu iko sawa. Kama wewe client mwenye atatazama hii video, nyumba yako kama imeisha na unasema mimi siwezi ita watu juu wakuja anza kunichafulia compound yangu, niite ikiwa hata na glass, ikuwe na nyasi, madirisha ikuwe na vioo, nyumba ikuwe hata kama umeweka kabro, umejenga swimming pool, niite hiyo nyumba yako yote tutaifanyia molding vizuri na tuirudie tu painting. Hakuna mahali tutachafua, kwa sababu hata ukiangalia, si unaona tiles venye tulipata tiles ziko hivyo, unaona tiles zake venye tulipata na tumefanya skirting. Najua clients wengi wanaongopanga kwa sababu wanaongopanga kuita watu kufanya molding kwa sababu wanaona atachafua kila kitu, na wengi wanaongopa hiyo hasara. Mi siwezi kukupeleka hasara. Kwa hivyo nyumba iko hivyo, unaona si nyumba kubwa, ni 3 bedroom, lakini Prezzo Logistic Mouldings nimeifanyia kazi safi. Skirting pale chini, madirisha, you see, kila kitu imezunguka vizuri, kuna level moja. Molding zangu ni very straight. Kuna dirisha hapa, unaona skirting iko sawa pale chini. Wakuja hii side imeisha, tumezunguka yote imeisha. Ukiangalia tiles pale nje tumemaliza kila kitu. Sasa tunakuja kumalizia ni fountain entry, tutakuja tuitengeneze vizuri tuimalizie sasa. So kimbia hapo YouTube Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel, TikTok Prezzo Logistic Mouldings unifollow, Facebook unifollow, niko na website Prezzo Logistic Mouldings. Client wa diaspora, tumeni message kwa WhatsApp, mtume kwa website, kila kitu iko sawa. Niko na ofisi pale Utawala opposite AP. Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Tuzidi na mzidi kunipea kazi, mimi niko ready kuwafikia kila mahali dunia mzima, Kenya mzima. I'm ready kutembea kila mahali, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Mungu mbele. Thank you.